Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kitambo mina hasa kwenye mziki, sijabahatika kupata kiki. Amolapa nasema naleta ziki.
Kitambo mina hasa kwenye mziki, sijabahatika kupata kiki. Amolapa nasema naleta ziki. Mastaa walikuwa kama mimi, huwezi fika juu kabla hujaanzia chini. Ya, naitwa Boka Boy, msanii mwana hip hop kutoka lebo RS Company. Nipo ndani ya Mtoni Mtongani jijini Dar es Salaam.
Na mpaka sasa una muda gani kwenye game la muziki?
Mpaka sasa hivi kwenye game la muziki na takriban miezi mitatu. Hatua niliyofikia mpaka sasa hivi ni pazuri, kwa sababu amini kwamba mwanzo ni mgumu, lakini nilipofikia sasa hivi kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefikia hatua ya watu kuniona kwamba Boka Boy anafanya kitu gani na Boka Boy anafanya muziki wa aina gani. Ndio hicho ambacho nakishukuru Mungu mpaka sasa hivi nilipofikia.
Kwa nini wewe kuweza kumtafuta msanii fulani hivi mwenye jina kubwa kwa ajili ya kupush ngoma yako ili iweze kusonga mbele?
Kwa sababu ukimtafuta mwenye jina kubwa watu watasema mshikaji kabebwa na msanii fulani. Kwa hiyo ni bora tu mtafute msanii ambayo yupo kama mimi. Kidogo hata mtu akiangalia atasema da, jamaa kweli kafanya kitu kizuri, kakomaa, nyimbo yake nzuri, watu wamepokea vizuri, kakomaa. Lakini ukichukua msanii mkubwa watu watajaji kwamba mshikaji kabebwa na msanii fulani. Sasa mimi ndio sijataka ile.
Umeshafanya video nyimbo ya kwanza, nyimbo inayofuata unadhani wadau watarajie nini?
Wadau watarajie collab kwa sababu na mpango wa kufanya collab na Nandy.
Nimeona hapo umezungumzia kufanya collab na Nandy, mtoto mzuri. Ukienda kule kufanya naye video labda ikatokea Boka Boy umemuelewa mtoto, utafanyaje?
Kama nitakuwa nimemuelewa mtoto mimi nitaongea naye tu, nitampanga bwana Nandy kwamba mimi nimekuelewa, sasa mwenzangu tunafanyaje? Kama atakubali awe na mahusiano na mimi nitakuwa nao kimahusiano. Na mpango wa kufanya collab na Dully Sykes, na mpango wa kufanya collab na Bonge la Nyau, yani wasanii tofauti tofauti, kwa sababu mimi talent yangu nataka nifanye na wasanii tofauti tofauti fulani fulani fulani, nifanye nao. Wakina Mrapa wote nitafanya nao.
Tanzania tuna wasanii wengi wa muziki wa Bongo Flava, wana hip hop, R&B. Ni msanii yupi ambao unaona kabisa huyu jamaa anaimba lakini kama simuelewi hivi?
Msanii ambao anaimba kama simuelewi, kama wa kwanza anaweza nikasema kama Amrapa, Dudu Baya, au ni wasanii ambao wakiimba mimi yani naona kama huyu yani huyu kaboronga, vitu anavyoviimba bado mimi sijavielewa. Kiki za ovyo ovyo. Sasa kiki kama zile haziendi mbali. Kwa hiyo na imani kama nitakapoenda kwenye lebo ya Diamond Platnumz, naona kwamba nitapotea, afu sitafanya kazi kwa uhuru, nitakuwa na banobano sana kwa kutokana sheria zao muda mwingine zinakuwa ngumu. Wadau wanaofuatilia muziki wangu mimi, ukiingia kwenye Mdundo andika Chibabu, ukiingia kwenye Facebook andika Chibabu, ukiingia kwenye Instagram andika Chibabu, ukiingia YouTube andika Chibabu, vitu vyangu vyote vitapata. Kwani kokote utakapoingia wewe andika Chibabu tu, kazi zangu zote utazipata bila wasiwasi.
Kitambo mimi na hasa kwenye mziki, sijabahatika kupata kiki. Amolapa nasema naleta ziki.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.